Wakaguzi wa polisi mkoani Mwanza wametakiwa kuongeza kasi ya kuhamasisha jamii dhidi ya madhara yanayotokana na vitendo vya ukatili yakiwemo mauaji ya imani za kishirikina. Kwa undani wa taarifa hii, tuungane na Lespicious Kaiser.
Ni baadhi ya wakaguzi wa polisi wakionyesha medani za kivita kwenye hitimisho la mafunzo ya utayari awamu ya pili kwenye uwanja wa polisi Mabatini jijini Mwanza. Akihitimisha mafunzo hayo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mutafungwa amewataka askari hao kusimamia taswira nzuri ya jeshi la polisi ili jamii iendelee kuwa na imani na jeshi la polisi.
Taswira ya jeshi la polisi inavyochafuka, nini kinatokea? Watu pekee ambao tunatakiwa kusimamia hiyo taswira ya jeshi la polisi iendelee kuwa vizuri kwenye macho ya Watanzania, kwenye macho ya watu wa mkoa wa Mwanza, ni ninyi wakaguzi, ni sisi maofisa, lakini na askari wote tunaowaongoza. Hayo ndio mambo ambayo ninawataka mwende mkayafanye katika kuhakikisha kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linafanya kazi zake katika viwango na kwa tija. Na haya maelekezo ndio maelekezo ambayo tunasema hivi ndio vithaminiwa ndani ya jeshi la polisi. Haya niliyosema yote ndio vithaminiwa vya jeshi la polisi. Askari ambaye hatimizi haya anakuwa amekwenda pembeni, na sisi hatuwezi kukubali mwende pembeni wakati sisi tupo, na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawasimamia.
Pia Kamanda Mutafungwa amewasisitiza askari hao kuongeza uadilifu wakati wa kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Ndugu zangu wakaguzi, mafunzo haya yakatusaidie pia kwenye swala zima la kuongeza uadilifu. Uadilifu katika jeshi la polisi ni jambo la msingi sana. Ninyi wenyewe mnatakiwa kuwa waadilifu, lakini wale mnaowaongoza pia mnatakiwa kusimamia kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa uadilifu mkubwa. Lakini kubwa zaidi, mkienda kupiga marufuku na kukataa kwa nguvu zote vitendo vya rushwa na vitendo vingine ambavyo vinachafua taswira nzuri ya jeshi la polisi. Tunataka kupitia kwenye mafunzo haya kwenu ninyi wakaguzi, mkabadilishe taswira ya jeshi la polisi kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza. Tunataka mbadilishe taswira ya jeshi la polisi kuwa na muonekano mzuri ukiwa Mwanza, hata ukienda sehemu nyingine, jeshi libadilike kupitia mafunzo haya ambayo mmeyapata.
Kwa upande wake, afisa polisi jamii mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Ramadhani Salige amewataka askari hao kushirikiana na jamii kutanzua kero za uhalifu kwenye maeneo yao.
Mimi naitwa kamishna msaidizi wa polisi Ramadhani Salige, ni mkuu au afisa polisi jamii mkoa wa Mwanza. Basi natumia nafasi hii vile vile kuwakumbusha na natambua kwamba miongoni mwa waliofuzu wengi ni wakaguzi na wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali, hususan ile katika kazi ya wakaguzi kata. Wakaguzi kata afande. Kwa hiyo napenda kuwakumbusha kitu kimoja kwamba haya mafunzo mlioyapata, naomba myachanganye, kwa maana ya kwamba mtakapoenda kule katika maeneo yenu, ili muweze kufanikiwa vizuri, lazima mfanye swala zima la kushirikisha jamii. Pamoja na haya mafunzo, mshirikishe jamii vizuri, mtoe elimu ya kutosha katika maeneo yetu, basi kuhakikisha kwamba hichi ambacho tulikipata tukachanganya na ushirikishaji wa jamii, basi mimi nafikiri hayo mafanikio ya msingi kabisa ambayo jeshi la polisi tunatarajia kutoka kwenu yatapatikana.
Huku mkaguzi wa polisi Ponsian Kalinjuma akieleza mafanikio aliyopata kwenye mafunzo hayo.
Imetusaidia sana katika kuongeza uelewa na chachu ya utendaji kazi za polisi na kutujengea uwezo wa uongozi na utawala kama ifuatavyo: kuweza kujumuika pamoja na kufahamiana miongoni mwetu, kujiimarisha kiafya mwili na akili, kubadilishana uzoefu wa kiutendaji katika majukumu mbalimbali ya kazi za polisi, kujua sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali inayotumika na jeshi la polisi.
Jumla ya wakaguzi wa polisi 112 wamehitimu mafunzo ya miezi miwili ya utayari awamu ya pili. Respicious Kaiser wa Jeshi la Polisi Mwanza.